Tunao muda mzuri na Mungu wetu atakwenda kuonekana. Na wewe ambaye umekuwa mgonjwa kwa muda mwingi sana, Bwana atakwenda kukuponya. Sema amina kwa jina la Yesu. Jana nikazungumza habari za Yesu. Huyu Yesu kulitokewa na wakuu wa makuhani pamoja na waandishi, wakamshtaki Yesu kwa mashtaka makubwa, lakini alipofika mahali kwenye gereza, watu wakapiga kelele wakasema, Baraba afunguliwe, Yesu ahukumiwe kifo. Sema amina kwa jina la Yesu. Yeye aliyekuwa muuaji akasamehewa dhambi. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Na leo ninao ujumbe unaosema Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi ya aina yoyote. Piga makofi kwa Yesu kama unanielewa. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Tikise jirani yako, mwambie Yesu ni zaidi ya bulldozer. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya kanisa. Haleluya wa Tanzania. Haleluya watu wa Kifulu. Haleluya. Inazo habari njema, ni habari za pekee, ni habari za Yesu. Pengine umesikia habari nyingi, lakini jioni ya leo inazo habari za Yesu, huyu mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyekufa msalabani na siku ya tatu akafufuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia akawepo mahali pa fulani, yeye Yesu akawa kinena neno lake, watu wengi wakakusanyika mahali hapo, wakawa wakisikia neno lake. Palikuwa na mtu mmoja, yeye aliyepoza, alikuwa hawezi. Watu wanne wakambeba, walipompelekea Yesu wakatoboa dari. Aliposhushwa Yesu akamtazama, alipomtazama akasema, mwanangu, beba godoro lako uende zako, umesamehewa dhambi zako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema waandishi na watu mbalimbali wakajiuliza, wakasema, huyu mbona na kufuru? Tunajua tu ni mmoja ambaye ni Mungu, yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi. Jioni ya leo inaleta habari njema za Yesu mwana wa Mungu, yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi hapa duniani. Dhambi ni tatizo kwa dunia yote. Dhambi imeleta mafarakano, dhambi imeleta matatizo hata kwa wanandoa, hata majumbani, hata juu ya wakuu wa nchi. Nami jioni leo inamleta Yesu, yeye ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi, ambaye alimwambia mwanangu, beba godoro lako uende zako, umesamehewa dhambi. Haleluya! Sema amina tena. Tikise jirani yako, mwambie leo lazima kieleweke. Mtikise, mpatie mkono. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiona mtu amekaa, mwambie umekalishwa nini, ili asimame amtukuze Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiona mtu ashangilii, bado kuna kizibo kimemshikilia. Yule mwenye kupooza alipoambiwa ya kwamba umesamehewa dhambi, alisimama mwenyewe akabeba godoro lake. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kulikuwa na watu wanne wenye upendo wa ajabu. Wao walipotazama wakasema, hii ngoma Yesu anaiweza, lazima tumbebe, hata kama ni mzito tutampelekea Yesu. Kuna watu wengine wamebeba maisha yako wakapeleka kwa waganga, lakini leo watumishi wa Bwana wameleta mkutano kwa sababu ya dhambi ya dunia. Nami leo ninatangaza Yesu wetu anaweza, yeye anabadilisha, yeye anainua, yeye anaponya. Mahali kokote unakolisikia, hata kama ni mgonjwa, usijiue. Yesu yupo, yeye anabadilisha, yeye anainua, yeye anafufua. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Sema amina kwa jina la Yesu. Njoo kwa Yesu jioni leo. Achana na watu wadanganyifu, hawana mbingu ya kukupeleka. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Sijasikia sema amina kwa jina la Yesu. Nasema sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Tikise jirani yako, mwambie Yesu ni kiboko cha wote. Hata Kifulu lazima tuhamishe waganga wote.
Haleluya! Waliotesa mji huu hawatatesa Tanzania tena, waliologa hawataloga tena. Tunaye Simba wa kabila la Yuda mwenye nguvu zote, yeye ambaye ana nguvu ya kusamehe dhambi, ana nguvu ya kuponya magonjwa yote, na jioni ya leo atakuponya baba, atakuponya mama uliyekata tamaa ya uchumi. Yuko Yesu anainua. Haleluya! Tunaye Simba wa kabila la Yuda, yeye akiunguruma majini yanatoweka, yeye akiunguruma kuzimu inaanguka. Ndiye ninayetangaza habari zake, ndiye ninayesema jioni ya leo, mwenye kusamehe dhambi Yesu peke yake. Hakuna dini wala jina langu haliwezi kusamehe dhambi, wala jina la mtume haliwezi kusamehe dhambi. Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Jioni ya leo tumepewa jina moja, sema amina. Haleluya, haleluya. Hakuna mtu yeyote aliyefufuka, Yesu Kristo peke yake ndiye mwenye nguvu. Akisema atakuponya, akisema